Akukanyage kwa ile mwenyewe akidhani ni kutekeleza agizo lililokuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo baada ya kuwa jambo hili liwe sunna, sasa linakuja katika umakuruhu. Na sababu kubwa, mtu akishughulika na hilo linamuhamisha kutoka katika lile jambo muhimu kabisa. Jambo gani? Hudhurul qalbi fi salati. Mswaliji anaposwali lazima shughuli zake zote aziweke kando. Sasa aone amesimama baina yadai llahi taala, amesimama mbele za Allah mtukufu subhana. Panatakiwa kuhudhuria moyo wake, panatakiwa kutulia viungo vyake, anatakiwa awe yeye moja kwa moja na mahusiano ya Mola wake, sio tena aangaikie kupanga kidole huko, mtu kikiwa kimeteleza kidogo amtafute huko chini, wakati mwingine mpaka aangalie chini ampachikize. Haya yanapelekea kumtoa mtu katika khushui. Na swala yenyewe mukhu yake, uzima wake ni hudhurul qalbi, na unapohudhuria moyo ndipo inapopatikana khushuu katika jawarih. Viungo vinatulia ikiwa mtu tayari moyo wake uko pale. Na Mwenyezi Mungu hakuficha, ametangaza wazi wazi, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, waliofanikiwa ni wale watu ambao kwamba wanapokuwa ndani ya swala wanasifika na sifa ya khushui. Na huwezi kuwa na khushui katika viungo vyako kabla hujauhudhurisha moyo wako ndani ya swala. Ajabu kubwa, waweza ukamuona mtu anaswali akasikia imeingia meseji katika simu, akatoa simu yake akaanza kusoma meseji kimoyomoyo, akaifahamu meseji, alafu akatia tena simu yake mfukoni. Huyu hana khushui, na kwa maana hiyo sio katika waliofanikiwa katika swala zao. Shekhe ndiyo anatuzindua, wa minal a'mali lmakruha, na katika mambo yanayochukiza fi salati, kuyafanya mtu akiwa ndani ya swala, wallati, na matendo ambayo tushghilu lmusallia, yanamshughulisha mswaliji, an hudhuri qalbihi, anafika mahala anakosa kuhudhurisha moyo wake. Nini katika mambo hayo ya makuruhu? Ma yafaluhu ba'dhu annasi, yale wanayoyafanya baadhi ya watu, mutabi'atan li ba'dhi alfiraqi almubtadi'ati, wanafanya hivyo wakiyafata baadhi ya makundi ya kizushi, min tarkizi dhihni, kutokana na kuizamisha akili yote, wa hasrihi, na kuidhibiti akili yake yote, tailata salati, muda wote wa swala anaizamisha wapi? Fi safi lqadamaini, katika suala zima la kuzipanga na kuziweka sawa nyayo mbili. Wa fi kaifiyati ilsaqi qadamihi, na katika namna ya kule kuugusisha unyayo wake, biqadami jarihi, na unyayo wa jirani yake, minal musallina. Kwa hivyo yeye anaiona swala yote Kama imefungwa katika kupanga ile safu kidole kwa kidole na nyayo na nyayo. Ukiteleza mguu wako anakufata hata ukiwa mbali, yuko tayari atanuke na apanuke, ili mradi lakini akuguse hivyo. Anashughulika na hili, lakini linamtoa katika khushui ya swala. Sawa. Mara nyingi Waislamu, ibada zetu sisi Waislamu hazifanyi kwa kuwasikia watu. Ibada zetu sisi Waislamu zinafanywa kwa kuzisoma, na ndio awalu shay'in ma unzila ila rasulina, kitu cha mwanzo kabisa kilichoteremshwa kwa Bwana Mtume, suala zima la ilmu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, al-ayat. Lakini katika Al-Ankabuti Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaagizo kabisa, anasema utulu ma uhiya ilaika minal kitab, kwanza soma mafunzo ulioteremshiwa kutokana na kitabu, alafu wa aqimi sala, ukisha kufahamu tekeleza ibada ya swala. Swala iliyosomwa ina khushui, swala iliyosomwa ina tumaanina, swala iliyosomwa ina hudhurul qalbi. Vikipatikana vyote hivi, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Tunakwenda pamoja. Tayib, wama yataallaqu bidhalika, na anashughulika na mambo yanayofungamana na suala zima ilo la kuzifanya nyayo na nyayo ziungane, wayattasilu bihi, na mambo yanayopelekea kuungana huko. Tayib, fanara ahyanan, basi huwa tunawaona wakati mwingine huwa tunamuona ahadahum, mmoja wao katika hao mubtadiina, mashghulan, ameshughulishwa fi qiyamihi, akiwa yuko katika kisimamo chake, wa rukuihi, akiwa yuko katika rukuu yake, anashughulika na nini? Biilsaqi qadamihi biqadami man yusalli bijambihi biaudha'in makhsusa, anashughulika mtu huyo kuugandamiza unyayo wake, biqadami man, na unyayo wa mtu ambaye yusalli bijambihi, anayeswali pembekezoni mwake, biaudha'in makhsusa, kwa maweko maalum, hakubali lazima aweke hivyo. Wengine huwa wanajiangaisha na kujilazimisha, akisimama katika safu ya swala, badala ya kuiacha miguu yake ikae katika usimamaji wa kimaumbile, anajilazimisha kuwa na matege mwenyewe akidhani ndiyo anaelekeza nyayo zake na mwili wake kibla. Kumbe Mtume ametusomesha ma baina almashariqi walmagharibi qibla, mahala palipo baina kunakotoka jua na linakozama jua, hapa kati hapa pote ni qibla. Kwa hivyo ukisimama miguu yako haiwezi ikamaliza ikatoka nje ya qibla. Ukijipatisha tabu kujitengeneza matege, yawezekana hizo fikra zako, huu mguu wako wa huku ukaelekea kusiko kibla na huu wa huku nao ukenda alijojo. Tabu yote ya nini? Haikuja hata mahala pamoja hadithi inayoelekeza kama hivyo.
Tumefahamiana? Fanara ahyanan ahadahum, tunamuona wakati mwingine mmoja wao mashughulan, akiwa ameshughulishwa, fi qiyamihi, akiwa katika kisimamo chake cha swala, wa rukuihi, akiwa katika rukuu yake, ameshughulishwa na nini? Biilsaqi qadamihi biqadami man yusalli bijambihi, kwa kubandanisha unyayo wake na unyayo wa mtu anayeswali pembekezoni mwake. Biaudha'in makhsuswa, kwa maweko maalum, kwa maweko makhsusi. Wala yatafakkaru fi maana al-adhkari. Tatizo linakuja hapa, anaposhughulika na hilo, la yatafakkaru, anakosa muda mswaliji huyo wa kuzingatia fi maana al-adhkari, katika maana ya zile dhikri anazozileta katika swala, wal Qur'ani, anashindwa kupata wakati wa kuizingatia Qur'ani fi salatihi, wakati anamukuwamo ndani ya swala yake. Mswaliji anavyotakiwa akisema Allahu Akbar, ili neno hili sio tu ulipite katika ncha ya ulimi, bali mtu alifanyie tadabburi na mazingatio mpaka anafika mahala anasema Allahu.